Your Excellency, najua Aladwa amepeana remix hiyo, vile amesema si vile ilifanyika jana. Vile ulinipigia ukaniambia nipange church. At first I thought, which constituency have we not gone to? And I suggested one church down the road. Aladwa said, hey, hiyo tuende mahali ya broad based. Nikamwambia unajua Nairobi yote ni broad based. There is no part of Nairobi that is not broad. Kweli uongo? Nairobi yote ni broad based. But then I remembered, because you told me something. Uniambia tafuta kanisa ambayo kuna mahali kuna kitu wanahitaji tunaweza saidia. Just how you love helping the church. And when you told me that, I remembered the request made on the 19th of January. Ile mambo mlisema mnakumbuka? Mnaona hii roof? Hii roof si mnaona? Shida yake ni gani? Eh? Asbestos. Si mliniomba nifanye? Nikatoa kidogo boss, unajua mimi nilianza kazi juzi, mimi ni kijana bado. I gave them half a million that day. But I said I will find another person who will sort out that problem completely. Bila harambee, bila kuchangisha. Ndo nikapigia Kafi, nikamwambia panga kesho tuende CCA hapa. And when I told you that on the message, ukasema sawa kabisa. No hesitation, no other direction. Unajua baba yako akiwa area, Biblia inauliza, kuna mtoto anaomba baba yake samaki anapewa nyoka, ama anaomba baba yake mkate anapewa mawe? Hapana. So Excellency, the letter has many requests, but the one I have carried personally is that we can change this roof and put a better roof because there's a directive against asbestos roofing in our country. Na hiyo atamaliza leo, si ni kweli? So hiyo imeisha leo, si ndio hiyo? Mambo eh? Ni mjamo pia. Hiyo tunamaliza leo. Ya pili, Your Excellency, choirs zetu zenye ziko hapa. Mnajua choirs, mnajua vile si hufanya. Ama mmesahau? Eh? Si mnajua? Mnajua kwanza mimi napenda choir sana. So kama kawaida pale mnaenda Kisumu, each choir I will do 50,000 ya choir zetu 50,000 50 50. Na najua boss ndio mambo yote. Hiyo ndio mambo yote. Hiyo safari akiwapatia gari ya kwenda, mimi naweza ongeza tu mafuta, lakini gari ni yeye. And everything happens for a reason. Ya kwaya yangu ya Kibra, kwaya ya Mathare, all of us, na kwaya yetu ya Kariobangi na ya hapa. Asante sana. Your Excellency, vile Karen alikuwa anaongea juu Battle of Choirs, walishangilia si ati juu kuna deni, ni juu this year we missed it. We didn't do it this year. This year in usually every Easter we do a Battle of the Choirs. That we bring all our choirs together. But this year, because of constraints, we couldn't do it. But tutarudisha in December. Tarehe 12 ile inakuwa Nairobi Festival, itakuwa pia na kitu ya choirs so that we can all celebrate. Normally more than 100 choirs from all across Nairobi, they come together to celebrate and to worship. Na hiyo tutakualika pia if you are around to come and join, because I know you love choirs. Mimi sitaongeza mambo mengi mengine. Nimesikia vile tunasema Mheshimiwa Aladwa na Mheshimiwa Mbatia, hizi nyumba zenye watu wanaishi za county sio zangu na sio zenu, ni za Wakenya. Mtu hawezi kaa kwa nyumba miaka 15 hajalipa hata shilingi moja. 15 years ama 10 years haujalipa hata shilingi moja, lakini mnataka services, mnataka hiyo pending bill ilipwe, mnataka takataka ichukuliwe, mnataka barabara zitengenezwe, mnataka madawa hospitalini. We must all play our part. We must all play our part. You know, it is not, you can be populist saying tuache watu wakae tu. Then with the other hand, these MCAs have ward development fund. Every ward has a project that needs to be paid. So Mbatia ukitaka wasilipe, wacha nisikufanyie wa WDF, nifanyie wale wengine kwa ambapo wanalipa. So ni kwenu Jericho, it's the same thing. They belong to the millions of Kenyans. They belong to Nairobians. We want services. Juzi niliambia rais example.
I was with the mayor of Paris. Budget ya Paris, Paris iko na watu milioni 2. Nairobi iko na watu milioni ngapi? 7. Paris budget yao ya watu milioni 2 is 132 billion shillings. Nairobi it is 40 billion shillings with 7 million people. But we want the quality of Paris or of London and not pay our part. You cannot have your cake and eat it. We are doing our part as a county. We are pushing. Last year we had the record highest revenue, 12.8 billion. Haijaonekana Kenya hii from any county or from Nairobi. By now, we have already surpassed that record ya last year of 12.8. We are now already at 13 billion and the financial year is not over. Even as we do our part, everybody must do their part. Na hatujaongeza ushuru yoyote. The rent is so low. Tell me where in Kenya you'll get half an acre property, Woodley. Half an acre, 3 bedroom, rent ya 17,000. Alafu hujalipa miaka 10. Huku mtaani pale tunaishi, ukose kulipa mwezi moja, mlango inatolewa, una kifuli inawekwa, pale pengine hata roof inatolewa. Si ni kweli? So all of those who stay in county government houses know they are not mine and they are not yours. They belong to all the people of Nairobi. We have given you payment terms, ulipe pole pole, ni sawa. Si ndio hiyo? What we're going to do over here, Your Excellency, is urban renewal. We are redeveloping 9 estates in Nairobi. We're redeveloping those 9 estates, tukianzia Woodley ambayo tumeanza, Kariobangi, tukija Ziwani, tukienda Bahati, tukienda across the country, Jericho pia tunafanya, Lumumba tunafanya. We must do it. Because if those who were there before, if you look at Ofafa Jericho and Lumumba, from 1943, estate ikianzwa, kama hawakufikiria Kenya, Nairobi ya mbele, hizo nyumba hazingepatikana. Si ni kweli? Today in Woodley, where there were 43 houses, I'm building 1,975. Because the population is growing. Where there were 43. Lakini mkitaka kukwamilia hiyo 43, wale 1975 watapata wapi? So the same way you feel you have a right to a house, also think of other Nairobians. By 2050, population in Nairobi will be 10.5 million. We must think about the future. Ndio tupange mji wetu. Na Your Excellency, we are up to the task. Hiyo kazi mlinipatia. Najua General Secretary alisema nyinyi mnapiganga 3 piece. Lakini kwa governor najua 6 piece. Lakini kwa governor mlinionea macho mzuri. Si mlinipatia kura? Kweli uongo? Na singumi bado ni mbwekse? Ama tumebadilisha? Si tunaendelea pamoja? We are doing several improvements in our city. And Your Excellency, I must thank you. Lazima nikushukuru. Because for the first time, I think Nairobi is now experiencing devolution for the first time. The support from the national government in Nairobi has never been like this. Haijai kuwa. What Mheshimiwa Roro is talking about has some truth in it. But the constitution envisaged it. Na sheria zetu ilifikiria. Section 6 of the Urban Areas and Cities Act provides for a special relationship between Nairobi and the national government. Nairobi as the seat of the national government and the capital city. It's a special relationship. Director wangu wa barabara akizembea kwa kazi, uchumi ya Kenya inasimama. Nikikosa pesa ya kulipa stima, tuzime street light zote, there'll be insecurity in the capital city. County ingine labda hatutaona impact, but in Nairobi there's a huge impact. It's the face of the country. So I want to thank you for that cooperation. Tunafanya kazi pamoja, tayari tumekubaliana mabarabara zaidi ya bilioni 2.1. Ile nilikuomba mwaka iliyopita ya tukiwa Roysambu, nikakuomba mambo ya madarasa, ukapatia wabunge wetu 1 billion extra special allocation. Rais alipatia wabunge wetu bilioni 1 kutengeneza madarasa. Other counties didn't have it. Na vile ilienda bunge kwa budget committee, when people were resisting other counties, the president himself made a phone call and said Nairobi is a special case. A city of 7 million people cannot have 200 schools. So what we are doing is catching up with what didn't happen before. And we are going to do it. Lazima iwork. Na lazima itawork. Sawa sawa. So tuko pamoja na wapenda sana. May God bless you. Tutazidi kurudi hapa. Tutarudi kuwatembelea zaidi. We will continue. Hataki niende bila kujua. Amenipatia majina ya makwaya. Kuna Cathedral, kuna Northern, kuna Kariobangi, kuna Kibera, Yawe Kwaya, Kariobangi CCC.
Zile nimetaja wako hapa? Mbona sijasikia? Wacha nianze tena. Cathedral Choir. Northern Choir. Unaona vile wanametameta na hiyo uniform. Watakwambia pale waliipata. Kariobangi Choir. Good. Kibera Choir. Asante. Yawe Choir. Hey, maka wameka vinyo. Maka na gitaa. Kariobangi CCC. CC? Nasoma tu vile imeandikwa hapa. Triple CCM. Triple CM. Haya. Nda correct vile imeandikwa. Clergy Choir. Ndio gani hawa? Ati Clergy Choir. Sasa wameona kuna watu wanaomoka na wao wanaachwa nyuma. Siwezi wasahau. Lakini hatujasikia wimbo umeimba. So pia ya clergy iko. Hatuwezi wasahau. Nyinyi ndio mnachunga watu wetu. So clergy pia tunawachukua kama kwaya. Pia nyinyi namna hiyo vile wengine watakuwa wanapangwa. Sawa sawa. I think ya mwisho kabisa ni kuencourage rais wetu. Nimeona watu wakipiga kelele, wale watu wa kutu wakisema ati affordable housing hawafai kujenga soko, hawafai kujenga shule, hawafai kujenga nini. Tulikaa kama Council of Governors na Your Excellency. Ukienda Mukuru, zile nyumba zinajengwa in the tens of thousands. Si ni kweli? Kule Kibra kuna housing. Lang'ata kuna housing. Affordable housing sio nyumba peke yake. It is a community. Hawa watu lazima wawe na njia ya kuishi. Ukileta watu 10,000 mahali moja, si soko inatakikana? Si ndio hiyo? Si shule ya ECD inatakikana? Si hospitali inatakikana? Si fire station inatakikana? Sasa hii kelele wanapiga wanasema tujenge tu nyumba. Remember, affordable does not mean cheap. We're not creating vertical slums. We're creating a place where mtu pali yuko. Asubuhi ukiamka, mtoto wako anaweza enda shule ama aende kwa daycare, unaweza nunua kitu kwa soko, kukiwa na emergency kuna gari ya moto hapo. Si ni kweli? Mtu akiwa mgonjwa kuna level 4. In fact, I want to thank you, Excellency, because in Mukuru unatujengea level 4 hospital ambao unatupatia kama county government. Ile siku tulikuwa Mukuru, I think I've never seen a more beautiful day. Yaani mama mwenye hajaifikiria kuwa na choo kwa nyumba yake. Choo. Some of you take things for granted. You have 4 toilets in your house or 5. Wengi wengi Nairobi, choo ni ile mna share kule ya mtani ya kulipa. Si ni kweli? Imagine the indignity in it. How would you fight such a program? Na wewe kwako uko na sijui choo 10, uko na jikoni 3, uko na hata jikoni ya nje, sijui gazebo, nini. We really want, thank you for standing with those that God talks about in the word of God when he says that when I was hungry, you fed me. When I had no shelter, you housed me. When I was sick, you gave me medicine. Thank you for taking care of them. And for those who are fighting that program, shame on you. Shame, shame, shame on you. Nilisikia juzi ule jamaa alikuwa ule wa ukabila. Akisema, akiuliza rais ati nani alikwambia tunataka manyumba? Hatumjengee yeye. Yeye si akae na yake amejenga, alisema sijui 150 million kule, sijui kuna nyingine Karen. Wananchi wa kawaida anahitaji hiyo nyumba, si wewe unajengewa. So mind your business. Don't step in the way when the normal Kenyan is being helped. Unajua kuna mtu, I was telling the president, Bishop, unajua prayer request ile unapata? Prayer requests. Kuna mtu hata hajawahi imagine anaweza omba Mungu ampatie nyumba. Anaombanga tu chakula na watoto wawe na afya mzuri. Hajaiomba ati Mungu nipatie nyumba iko na 2 bedrooms. Ati niko na choo ndani ya nyumba yangu. Ati kuna maji. Sasa kule Mukuru watu wametoka kwa slum wanaishi Hot water ndani ya nyumba. Gas imetoka na pipe, hata mimi kwangu sina hiyo. Piped gas. Rais amenunulia wote furniture kwa nyumba zao. Unapata kitanda, viti, kabati, mattresses. Nyumba iko na wifi ya shilingi 10 peke yake kila siku. Alafu unaipinga. Ushindwe. Shame on you. Si ni kweli? Shame on you. Ni kama wale wakora wengine Nairobi ambao wanataka kiti ya governor wakisema ati nisilishe watoto. Is your head okay? Kuna watoto ambao walikuwa wanakosa kwenda shule kwa sababu ya njaa. Nairobi hii, shamba ya mawe. Nairobi ukikosa pesa utakosa chakula na pale pa kukaa. Si ni kweli? Nilijenga hizo jikoni, walipiga kelele, walienda kotini, nilizijenga. Jikoni 17 Nairobi hii. Siku hizi nalisha watoto 300,000, 310,000 children every day na shilingi 5. Hiyo program itaendelea. Iendelee ama isiendelee? Iendelee ama isiendelee? Na kwa shilingi 5 tu, hata kama wewe ni hustler, unaenda una kuotea kazi. Unajua Nairobi tunaoteanga kazi zingine. Unapata mama ni wakufua, amekaa mtaani hajui kama ataitwa kwa nyumba ama ataitwa. Lakini anajua whether nipate kazi leo ama nisipate, mtoto wangu amekula. Whether nipate kazi ya mjengo leo ama nikose, my child is eating. Shame on you trying to stop such a program. Shame on them. Si ni kweli? So sisi tuko gangari, tuko nyuma yako Excellency. As my colleagues have said, nyinyi mtatuambia na baba kama ni ODA ama UDM. Vile ODM na UDA itakuwa pamoja, sisi tuko pamoja tayari. Nairobi we are together. We are together, si ni kweli? So vile mtafanya ukarabati hapo, it is up to you. Sisi ndo tulianzisha broad base Nairobi. Wakati niliteua mawaziri, nilikuambia boss, Nairobi lazima nikae na watu wote. Ule mkabila akaanza kunipiga. Si alianza na mimi? Nikamwambia hapana. Huku si ushago. Usituletee ukabila. Vile tulienda kwa kina Magoba, Busia. Si niliwaambia utabiri ya hali ya hewa. Nikamwambia mkiona baba, and that was 2022. Nikamwambia mkiona baba akifanya kazi na Rais Ruto na atafanya, mtanikumbuka. Imetokea haijatokea? Si imetokea? Na wakati huo niliteua mawaziri kutoka ODM, niko na chief officers kutoka hata Wiper. I brought everyone together because in Nairobi hakuna shida ya jamii moja ambayo si ya jamii nyingine. Everything you've had being asked for here is not for any community. Hakuna njaa ya Wakamba, hakuna pothole ya Wakikuyu, iko. Hakuna takataka ya Wajaluo. Our problems are the same. Jirani yako ni ndugu yako. Watu wangu wa Nairobi, mtakubali ukabila ingie Nairobi? Mtakubali? Hatuambii uanze kuangalia jirani yako na macho ingine. Ati kwa bahati mbaya ukipata ajali leo uende hospitali, utasema unachukua tu damu ya Wajaluo. Usiongezewe damu nyingine. Utachukua damu ya binadamu. Si ni kweli? We have more that unites us than what divides us as a country, and we will stay united as a country. Mungu awabariki, tutazidi kurudi. Tumkaribishe rais wetu aje atuzungumzie.